Vile we mchumba tu Zuchu anengeneka tu. Kama kuna moja ile afu kataja mtaa nyumbani Ifakara. Nimetoka Ifakara kukulimisha mdobwedo wewe mweupe. Tangia pale.
Wenzio wanakwambiaje bwana akionaga siku uliweka hii bango la we Zuchu tu?
Wengine ndio hivyo, mimi wananipa maneno tu, wananengeneka, hawana lolote.
Wananengeneka tu.
Wananengeneka.
Wananengeneka tu.
Chago kama mwiko. Komwe kama skulu basi. Unapenda kunengeneka.
Bwana mtazamaji, kutokea maeneo ya Mbagala bwana, tumekuja kukutana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti kazi ambazo wanafanya Mr. Mwakatobe, ambaye watu wengi tunamfahamu baada ya series mbalimbali ambazo ameweza kufanya katika mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Mwakatobe kimeweza kumfanya ndugu yangu hapa tutamjua kwa majina, kuweza kuweka picha ya Mwakatobe katika bajaji yake. Akaamua kuweka picha ya Mwakatobe kwa sababu tu ya kusapoti kile ambacho anakifanya Mwakatobe katika industry nzima ya comedy na masuala ya filamu hapa Tanzania. Bwana brother, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Shwari.
Fresh.
Zuchu tu mchumba.
Chumba tu usumbui, una lolote. Mweupe.
Au sio?
Nipange.
Bwana ndugu yangu, tuambie kitu kimoja. Unatazama kamera muda huo. Bwana ndugu yangu, na kitu kimoja nataka tukijue. Nini kilichokufanya wewe uweze kumweka ndugu yangu Mwakatobe katika bajaji yako hapa Mbagala? Make bajaji nyingi Mbagala hapa sijaona umeweka picha ya comedian maarufu hapa Tanzania. Kwa kweli, kwa nini kilichokufanya mpaka wewe ukaamua kuweka picha ya Mwakatobe kwenye bajaji yako?
Cha kwanza nijitambulishe kwa majina naitwa Twaibu, ndo jina langu linafahamika hapa.
Jina lako ni nani?
Nimetokea kumkubali tu jamaa kutokana na vitu anavyovifanya. Na movie zake nyingi kwenye flash yangu maumu. Na naziangalia kwa sababu nafurahi, nikikaa nyumbani nafurahi. Vituko vituko vyake vile, we mchumba tu. Zuchu anengeneka tu. Kama kuna moja ile afu kataja mtaa nyumbani Ifakara. Nimetoka Ifakara kukulimisha mdobwedo wewe mweupe. Tangia pale mimi namkubali hadi sasa hivi. Yaani hata akitokea hapa mimi namkubali.
Gani ambayo ilikuwa ya kwanza ukasema huyu jamaa ana kitu?
Yaani mimi nilikuwa nasikia sikia tu kwenye daladala zikipita, labda zikiwa zimesimama sehemu au nikipita kwenye library nasikia sikia sauti anaongea. Kumfuatilia ndio nikaenda kurusha movie ya kwanza, Baba Mwenye Nyumba Mchawi. Ile
Nyumba mchawi ndio akakufanya wewe umkubali.
imenifanya mimi nimkubali kinoma ni.
Alipiga kitu gani mle ndani, amepiga pigaje hapo ukamuelewa?
Kasheshe. Nimenasa. Mnibandue. Pale ndo nilifurahi kinoma hadi sasa hivi ningeenda nairudia kipande kile kile tu.
Bwana ndugu yangu alipigaje hapo?
Oya, kamfuata dem siku ya kwanza kwamba basi nifuate kuanzia leo. Oh, haya. Siku ya pili kamfuata mshikaji kwenda kumloga mshikaji, kamkuta mshikaji kasepa, sijui aliondoka kimaujiza na yeye. Ile anaenda namkuta yule demu mwingine alipanga kwake ipo na mshikaji, wote wapangaji wamelala chumba kimoja. Kumbe mtu na demu wake. Kakukuluka, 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 kakukuluka. Kamkuta demu kastuka. Demu kustuka anaanza hii. We kumbe upo macho. Au unaniektia. Una lolote ila nataka kuruka atoki. Dakika moja anajikuta nimenasa. Njamne bandue. Kilichotokea hapo watu wakamtimua, alimbandua kweli.
Bwana ndugu yangu Mwakatobe ana vitu vingi sana ambavyo anafanya kwenye series ya Big Boss. Ulitazama vizuri ile ndugu yangu, nakwambia we Zuchu tu. Alafu ndo umeiweka hapo, umeweka neno Zuchu. Bwana, kwa nini ulichagua we Zuchu tu?
Nimelikubali kwa sababu neno hili alikuwa analitumia sana. Tofauti na nimelipenda ile hapa ile yani alitumia vizuri kwa sababu mtu akimnani tu anamfuata kupitia neno hilo hilo Zuchu tu usumbui.
Bwana ndugu yangu Zuchu. Zuchu hapa mtaa hapa kwenye bajaji wenzio wanakwambiaje bwana akionaga siku uliweka hii bango la we Zuchu tu?
Wengine ndio hivyo, mimi wananipa maneno tu wewe Zuchu, tunaambia mimi mwanaume, ila si maneno kaongea Mwakatobe na nilimweka huyo huyo aliongea, kama mfuatilii ndo hujui. Na hii sijaweka siku nyingi, nimeweka jana.
Bwana hii bajaji ni ya nani?
Baji ya bosi.
Ya bosi. Sasa inakuwaje umemweka jamaa alafu au jamaa asumbui?
Nani mwenye bajaji? Sababu sina miliki mimi, bosi yake si hesabu. Kwani yeye inaharibu nini?
Haya, haribu kitu.
Sikungalisha bajaji na urembo tu. Nimetokea kumkubali. Ningetaka ningejiweka mwenyewe, nimemkubali huyu, nimetoa pesa zangu, nimemweka huyu.
Shingapi mwanangu hapa kumweka Mwakatobe? Maka pala picha hii ulipata pataje kwanza?
Yaani picha katika kuangalia movie zake, sasa nikaenda library kusema wanazo edit picha zile. Nikamuelekeza mshikaji anapiga sticker, nikamwambia wewe nataka uniweke sticker Mwakatobe, ndo akanitolea tolea hizi picha. Ndo hii hapa yeye mwenyewe akanishoshi hapa ndo imetoka kuliko zote, hii ndo nzuri. Nikatokea kuichukua hii na nikaiweka.
Akakutengenezea.
Yeah.
Okay, kama bei gani hivi ametengeneza?
Ah, pesa iliyotoka ni kwangu mimi mwenyewe 30,000, yani kazi ya jana yote nimeua kwa huyo.
Ah, mwanangu kazi yote imeenda kwa Mwakatobe mwanangu.
Kabaki na hela ya kula tu, hata mafuta nikasielewi.
Ah, ndugu yangu Mwakatobe mwanangu akafanya mpaka ndugu yangu umetoa hela mafuta, ukabaki na hela hesabu yote ukagawa.
Nimetoa na nusu, na hesabu na nusu yani. Nimetoa.
30,000 nzima imekatika kwa Mwakatobe.
Ya huyo.
Bwana Mwakatobe mwana ndugu yangu, kuna kijana bwana hapa bwana anakubali unachokifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao ni fans wako ambao wamekuwa wakikufuatilia kile ambacho unakifanya. Lakini wewe umeenda viral zaidi kuweka picha yake kwenye bajaji yako, kwa maanisha kwamba una support kile ambacho anakifanya. Na ujue bajaji watu wanatazama watu wengi sana kwa siku. Unapotembea unazidi kumpeleka. Si ndio? Bwana ndugu yangu, kile ambacho unaweza kumwambia Mwakatobe ni kitu gani?
Ninachofanyaje?
Unachoweza kumwambia Mwakatobe labda katika kazi zake ambacho unamshauri akifanye, akiongeze nguvu.
Ah, yani hapo cha kuongeza ni hapo. Inabidi hapo yani asiwe kama wengine kashatoboa unakuta ana relax kwa sababu tayari labda ana mjengo, labda ana nini. Hapo inabidi aongeze vitu tofauti na hivi tulivyoviona. Yaani apige kazi kubwa tofauti na hii.
Bwana Mwakatobe, hebu tupe kwanza, tupe vyenye. Maana unaona kama unamjulia vizuri. Alafu kuna wanao hapo wakipita wanakwambia wewe Zuchu tu.
Mchumba, wote si wachumba tu. Wananengeneka, hawana lolote.
Wananengeneka tu. Wewe nengeneka tu.
Wananengeneka. Chago kama mwiko. Komwe kama skulu basi. Unapenda kunengeneka.
Bwana Clam, unamuonaga Clam mshikaji wangu kwenye hizo movie, unaona kazi ambayo anaifanya ndugu yangu, unaweza kumzungumziaje? Maana ni mtu ambaye ameigiza naye kwenye hii series ya Big Boss.
Klamu yuko vizuri. Sasa mtu kama Klamu huwezi ukamzungumzia tena sasa hivi yani kiutoto utoto. Mtu kama Klamu unamzungumzia kivingine tena. Yaani ipo vizuri tofauti na Mwakatobe. Mwakatobe si ndo anaanza. Japo anaanza Klamu mwenyewe alikuwa hivi hivi. Sijui naenda nyumbani naenda kula chapati, mwisho wa siku ndo hivyo. Klamu ipo vizuri.
Alianza na nyumbani na kula chapati, baadaye akabadilika.
Chapati na baadaye akabadilika. Mara si anaingiza kama vile yani kama mlemavu fulani hivi, kama ile best friend ile. Ile nayo ilikuwa nzuri. Ila sasa hivi iko vizuri ndo hivyo.
Vizuri. Kuna mtu anaitwa Kicheche bwana ndugu yangu. Kicheche unamjua mwanangu kazi anayoifanya Kicheche kwenye
Mbwa ndo ige.
anakuambia mbwa mimi.
Yaani zamani tulikuwa tukinywa uji mbwa sisi tunabanwa pua, tunapigwa na makofi tunywe uji, lakini sasa hivi mtoto anywe uji bila kuangalia katuni, yani mbwa sisi.
Bwana mama ana balaa Kicheche.
Kicheche mbwa mimi ana balaa.
Ana balaa. Kuna chuma kinaitwa Steve Mweusi, unamjua?
Balaa. Namkubali.
Bwana yule jamaa unaweza unamrate vipi kwenye
Ya Timba. Ah, yule pale simpatiliagi fuatiliagi sana.
Ila mwanangu ukikiwa hapa Kicheche na Clam Vevo unaenda na nani?
Aliangalia. Ah, anatembea na Klamu wewe.
Clam ana balaa.
Ila wote hao. Mwamba huyo hapa.
We Zuchu tu.
Chumba.
We nengeneka tu.
Chogo kaa mwiko. Takupelekea moto. We mchumba. We Zuchu. Unanengeneka.
Bwana kuna mwana mmoja anaweza kuzungumza naye jambo hapa. Hakuna mama anaweza kuzungumza. Hata mwendesha bajaji mmoja. Ah, wanangu msiniangushe. Kwa mtaka kumsupport mwanenu. Njoo tuzungumze mara moja ndugu yangu. Hapa mwanao sana hapa nani hapa?
Basi makashapita.
Ah, katoka.
Wanashi! Wanashi! Wanashi!
Unaona wanangu wengine waogaoga sana madeni.
Ah.
Hawa wanaanza mdeni, unajua mdeni akikuona kwenye TV anaona kama dharau.
Si ndo hapo sasa.
Yaani mwanangu unaona kwenye TV afu unakudai, si dharau hizo.
Hamna sasa kudaiwa ndo ukimbie deni mwanangu.
Sasa wani wanangu sasa wanakataa sasa kuzungumza wakati nini? Hebu muite mwanao anakuja. Au kasepa na akachukua kala kichwa.
Angekuja hapa.
Haya, au sio? Bwana ndugu yangu tumalize ili jambo. Mwakatobe anafanya kazi kubwa sana na hivi nazungumza na wewe amesema kwamba kuna kazi ambazo anazifanya watu wa muziki wamemfuata kutia zile vionjo vionjo za movie. Unajua zile kwenye muziki, unajua vitu fulani anawekaga vile. Bwana kazi ambayo anaifanya unamuona wapi Mwakatobe? Unamuona katika level gani zaidi?
Sehemu gani ashikilie bomba ili aweze kuwa bora zaidi ya jana?
Kama inaweza kubadilika, lakini kwa vituko vyake, yani anaweza kubadilika labda kwenye mavazi haya, kwenye style hii. Lakini sijaona kwa sasa hivi, sijaona kwa yani abadilike kipi, yani aendelee hivi hivi kwa sababu si ndio kwanza yani nikaingia juzi tu. Kwa hiyo aendelee kwanza na hivi hivi, abadilike mdogo mdogo. Maana Clam mwenyewe alianza akabadilika mdogo mdogo, mwisho wa siku sasa hivi Clam kama kwenye Big Boss ile, yani Clam amekuwa tofauti na Clam yule tulimzoea.
Kabadilika kabisa yani.
Badilika kabisa, ni tofauti na yule tuliyomzoea kwamba anaenda nyumbani. Tofauti.
Naenda kwa mama, naenda kwa
Chapati na maharage.
yule Clam kabadilika. Sasa hivi Clam anacheza movie serious. Anaondoka kule kwenye mambo ya comedy.
Serious sasa hivi mambo ya comedy yanaondoka. Ila sasa ndio hivyo, wewe mwenyewe akaze hivyo hivyo. Day of the end ndio hivyo.
Bwana, wewe umesema ni mtu wapi?
Mimi naishi Kilungule kule.
Kilungule, lakini mwenyeji wapi?
Kabisa Ifakara.
Ifakara. Alafu mwamba umesikia anasema aitaje Ifakara.
Pande Vya akwambia mchumba tu nimempeleka Ifakara kwenye mashamba ya mpunga kumlimisha mdobwedo tu. Hana chochote, mweupe.
Au sio?
Ndio lipagawa.
Ah, mwanangu mwamba.
Kweli katoka kwenye mado style zile pale za ukweli zile. Unaloa hadi huku afu tope tupu, sio maji tu, tope tupu hadi huku.
Ngoja mwamba huyu wa kwetu huyu. Huyu wa nyumbani huyu.
Jamani huyo mchumba wewe.
Au sio? Bwana ndugu yangu umetisha. Next time tutakutana, tutajenga zaidi, lakini najua mwanangu hii ngoma imefika kwa Mwakatobe. Tuone nini ambacho anaweza kukifanya Mwakatobe kuhusu kile kitu ambacho amekifanya kwa ajili yake yeye. Najua umetumia gharama pia kutengeneza hichi kitu ambacho tunakiona.
Cha kwanza, yani cha kwanza gharama nilizotumia, pesa imenitoka. Nimechoma muda, nimechoma mafuta, yani muda maana mdoka saa 10 nimerudi hapa saa 4, maana yake sijafanya tena kazi muda huo.
Kutoka saa 10 urudi saa 4.
Saa 4 usiku.
Mwanangu. Da, umechoma kweli muda hapo. Umechoma muda, umechoma hela kwa ajili ya kumsupport Mwakatobe.
Nimechoma hela vote. Bali.
Amna noma mwanangu, pamoja next time kita happen tutakutana, au sio?
Baridi.